Ya leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa 11 2021. Karibu sana katika my YouTube channel. My name is Frado FX, na leo nimekuja na very very new trending crypto thing inayojulikana kama Metaverse. Pengine inaweza ikawa ni mara ya kwanza, lakini hata kama uliwahi kusikia basi itakuwa ulisikia lakini pengine hukuelewa. So nitaenda kuelezea kama vile namuelekeza mwanafunzi wa miaka 10. It is going to be very simple, okay? Metaverse ni nini? Baada ya kampuni ya Facebook Inc kuweza kubadilisha jina na kwenda kwenye Meta Platforms Inc, watu wengi sana wamejiuliza hii Meta ni nini? So Meta kwa kampuni hii inamaanisha kwamba sasa kampuni hiyo iliyokuwa inajiita Facebook Inc kwa sasa ita concentrate zaidi kwenye metaverse. Okay? So kuna competition kubwa sana kwenye ulimwengu huu wa metaverse. Na kwa nini metaverse ina trend sana, utaenda kuelewa ni nini hasa. Okay. So metaverse ni abbreviation, ni muunganiko wa maneno mawili ambao ni meta pamoja na universe. Meta ni nini na universe ni nini? Meta ni after or beyond. So meta ni prefix ambayo mara nyingi inatumika kumaanisha beyond au to operate at very very high level au a certain change. Okay? So meta ni neno ambalo linatumikaga before. Okay? Kwa mfano neno kama post, okay, pre, okay? So hizo ndo tunaita prefix, okay? So hili ni neno tu ambalo linawekwa alafu baadaye kunakuwa na neno jingine ambalo linakuwa linamaanisha maana nyingine, okay? So meta yenyewe ni beyond au after. Ndio maana utakutana na maneno kama metaphysics, metamorphosis, okay? So universe ni nini? Universe ni hii tunasema ni kila kitu ambacho unakiona kwenye mazingira yako, na hii ni zaidi ya mazingira, okay? Kwa sababu shuleni tumefundishwa kwamba environment ni nini, mazingira ni nini, mazingira ni kila kitu. Ila universe unachukua mazingira, unachukua solar system, unachukua everything, ndio unakuja kupata universe. So kizungu wanasema all of the space and time and their contents including planets, stars, galaxies and all other forms of matter and energy. Okay? Ndio maana kwenye physics pia tunakuja kusema physics ni study of universe. Okay. Sasa metaverse ni nini? Baada ya kuwa tumeivunja tukagundua kwamba metaverse kumbe ni muunganiko wa neno meta pamoja na universe. So metaverse maana yake ni beyond this universe. Ni beyond this universe. Maana yake ni kwamba kwenye metaverse ni kwamba upo duniani lakini unahama hii universe ambayo wewe unaijua na unaenda sehemu nyingine na kukutana na watu wengine. Okay? Ndio maana sasa hivi kuna game kama Alien World, game ambalo unakuwa unakutana na aliens plus people. Kunakuwa like kuna competition between aliens and people. Na hii yote ni evolution ambayo inaendelea ya metaverse. Okay? So metaverse ni an extensive online world where people interact via digital avatars. Hii ndio simplest definition ya kwamba hii ni dunia ya kidijitali, ni dunia ambayo actually tunaweza tukasema kwamba hujawahi kuiona na pengine haipo, japokuwa programmers wana uwezo wa kutengeneza dunia ambayo ipo, kwa maana ya kwamba mwezini kwa mfano inatengenezwa mazingira ya mwezini na unaonekana huko mwezini. Okay? So that is possible pia. So ni online world ambayo sasa wewe unakutana na watu na ambacho unafanya it is like a game. Okay? So kunakuwa na vifaa special ambavyo vinajulikana kama VR. Okay? Na hizi VR headsets zina VR maana yake virtual. Okay? Hizi these are just the virtuals. Okay? Ni kitu ambacho it is not something real. Okay? So unavaa hizo headsets alafu kisha zivaa kama ambavyo unaona kwenye picha. Huyo ni Mark Zuckerberg ambaye ni mwanzilishi wa hii Meta ambayo ndo Facebook.
Okay, so mwaka 2000 na miaka miwili iliyopita, okay, this guy alinunua kampuni inayojulikana kama Oculus. Hawa Oculus walikuwa wanatengeneza hardwares zikiwepo hizi headsets, lakini pia hawa Oculus walikuwa wanatengeneza softwares ambazo sasa watu wanaweza wakainteract na online world. Okay, kwamba unachofanya unavaa hizi headsets, ukishazivaa unakuwa like umeingia kwenye game. Kwa mfano watu ambao wamewahi kucheza game kama Second Life. Okay, hii ndo very very famous. Nitaenda kuelezea hapo mbele historia ya metaverse, lakini mpaka sasa hivi metaverse ipo. Sema ambacho kimekuja tu kuifanya ikawa advanced zaidi ni blockchain technology, cryptocurrencies. So tutaenda kuzungumzia pia. So unachofanya unavaa hizo headsets, ukishavaa unakuwa like umeingia kwenye mazingira mengine, unakuwa unajiona upo kwenye mazingira mengine na unaweza ukajicontrol ukafanya vitu tofauti tofauti, pengine unaweza ukapigana, pengine unaweza uka move ukafanya nini, okay, kupitia hizo headsets. Sasa hii kampuni ya Oculus iliweza kununuliwa na Mark Zuckerberg ambaye ndo CEO wa Facebook ambao kwa sasa hivi inajulikana kama Meta. So this guy ameanza kufuatilia metaverse muda kidogo. Okay, kana kufuatilia metaverse muda kidogo. Na historia ya metaverse ilivyo ni kwamba hii kwanza metaverse ilianza kuzungumziwa kwenye novels, kwenye vitabu. Okay, na mwaka 1992 mwandishi mmoja alikuwa anajulikana kama Neal Stephenson. Okay, this guy aliandika novel ambayo inajulikana kama Snow Crash, ambapo huyu jamaa alisema kwamba alidefine sasa metaverse kama virtual world, dunia ya kufikirika, where humans, ambapo binadamu kama avatars. Avatars maana yake ni kwamba unapoenda kwenye game fulani unakutana na wale participants wa lile game. Okay, so wewe unachagua uwe nani. Sasa wale participants unawachukulia kama avatars. Okay, so wana interact with each other, sawa. Na ukiachana na wale watu kuinteract with each other, kunakuwa na software agents ambao wanakuwa kwenye 3D virtual space. Okay, sasa maana yake hii ni nini? Hii ilikuwa ni metaverse ambayo sio metaverse hii ambayo unaisikia, lakini remember kila kitu kikianza kina evolve. Okay, so before crypto haijawa very very famous, ilikuwa ni kwamba wewe as human unachagua avatar ambayo unamhitaji, unavaa hizo headsets au unatumia a certain app au in your computer, alafu baada ya hapo wewe unaingia kwenye game kama avatar fulani. Baada ya kuwa umeingia kwenye game kama avatar fulani, what happens ni kwamba wewe sasa unakutana na mazingira ambayo ni 3D virtual space kabisa, 3D environment, okay, digital environment ambayo inakuwa imetengenezwa na software developers, na ni kwamba unakuta kunakuwa na vitu ambavyo wewe huwezi ukavibadili. Umenielewa eh? Kuna vitu ambavyo wewe huwezi ukavibadili, so vilivyo ndivyo ambavyo vipo. Kwa mfano uko unacheza Subway, ile game unakutana na mtu anakimbia anakimbia, inafika stage fulani wanakuwa wanakushushia labda mizigo, unakwepa, unashushiwa nini. So hiyo iko programmed kuwa hivyo. Okay. Sasa unavyokuwa unaingia kwenye game, sio unacheza kwenye screen, ila unakuwa unajiona umo ndani ya game, unayaona mazingira like watu, unaweza ukainteract nao. Ile ndio inaitwa metaverse. Na Second Life ambayo ni game, ndio game ya mwanzoni kabisa kuweza kukuwezesha wewe kuinteract kwenye mazingira ya that game. Okay? So metaverse ambayo naiita mimi crypto metaverse imekuwa very very advanced kiasi kwamba una uwezo wa kununua vitu ndani ya ile virtual environment na baadaye uka exchange na cryptos kama bitcoins, ambazo hizo bitcoins unaweza ukaziuza ukawa na pesa kupitia mfano metaverse like Decentraland. Una uwezo wa kuingia ukaingia kwenye mazingira ya virtual environment, digital environment, ukanunua eyes, na ile eyes au mana inakuwa na value fulani ambayo unaweza ukaiswap kwenda kwenye any other crypto na ukapata pesa cash. Do you understand? So that's why kila mtu anazungumzia metaverse, metaverse. Kwa mfano Kwenye Second Life video game unaweza ukaona hawa ndo avatars, hawa ndo participants humo. So unaweza ukaamua kuwa mtu yoyote, na these guys wanafanana kabisa na watu. So wewe ni wa kuamua kwamba unavaa headset zako, then baada ya connection unachagua sasa niwe nani. Okay? So development ya blockchain technology ilichokuja kutoa, ilichokuja kutengeneza ni kwamba instead ya software developers, programmers wenyewe kuamua kwamba ukiingia kwenye game utakutana na hiki na hiki, ni kwamba kunakuwa na kwenye crypto metaverse ambayo ni tofauti na hii ambayo tumeizungumzia. Kwanza hizi games zinakuwa zimetengenezwa kupitia blockchain technology. Okay? Hizi metaverse tokens zinakuwa zimetengenezwa kupitia, because metaverse tokens au metaverse is more than games, sio tu games. Okay, lazima ujue hicho. Zinakuwa zimetengenezwa kupitia blockchain technology, na kupitia blockchain technology that means tofauti ya metaverse na crypto metaverse ni kwamba kwenye crypto metaverse kunakuwa na decentralization, kwamba wale engineers, sio kwamba yale makampuni yaliyotengeneza ile hiyo metaverse sio kwamba wenyewe ndio yana control, lakini mnaweza nyie as participants kukaa mkavote kupitia governance tokens. So unaweza kuona kuna democracy, kuna decentralization, kitu ambacho hakipo kwenye metaverse, kwamba mnaweza mkaamua bwana, sasa hivi bwana tunatakiwa kuwa na a certain future, a certain feature, kwamba tunatakiwa tutengeneze mazingira fulani. So ambacho kinatokea, kila mtu anakuwa na zile tunaita governance token. Governance token maana yake ni kwamba hii ndo ina influence. Mtu ambaye ana governance tokens nyingi ndiye ambaye ata influence zaidi, kwamba akisema yeye kunakuwa na a certain percent ya uwezo wa hiyo idea kukubalika. Do you understand? Na hii ni kwamba software developer yeye anakuwa hana nguvu, ila mtu ambaye ana nguvu ni yule ambaye atakuwa amenunua zile governance tokens na ana uwezo wa kushawishi wengine. Hii ndio inaitwa crypto metaverse. And therefore ni sawasawa na like dunia inakuelekea, watu wanatengeneza dunia zingine. Umenielewa eh? Kwamba unaingia Decentraland, ukishaingia Decentraland unanunua land, unafanya hiki, unafanya hiki, okay? Unafanya masuala yote ya kiuchumi ambayo unaweza ukayafanya huku. Okay? At the end of the day una move vipi na hivyo vitu ambavyo umeaccumulate? Unaweza ukaviswap to other cryptos. Unaweza ukaenda kwenye exchanges ukamtumia mtu ukapata cash. Ndio maana metaverse baada ya miaka 5 kitakuwa kitu kikubwa kikubwa sana, kwa sababu watu wengi sana wanatamani. Hata wewe bila shaka unatamani like ku experience kitu out of this world, eh? Unaingia unakutana na washikaji wengine, like mnakutana like watu, umenielewa, lakini umekaa chumbani kwako. That's why inakuja kuwa kitu kikubwa sana. So this was the definition of metaverse, na kama utakuwa hujaelewa unaweza ukauliza hapo kwenye comment section, lakini nitakuja na video ya pili kiundani zaidi, especially kuelezea crypto metaverse ni namna gani unaweza ukainvest kwenye hizi crypto metaverse na crypto metaverse zipi ambazo unaweza ukanunua na zikawa na future zaidi. Na kama ilivyoanza crypto kama Bitcoin, everyone alikuwa anasema like this is the scam, this is a scam, this is a scam, kuanzia 0.3 USD mpaka sasa hivi 65,000 USD. Okay, but some people still wanasema it is scam. So usiwe na mindset hiyo. Metaverse ni kitu kikubwa sana mbeleni, na uzuri ni kwamba metaverse haitaua crypto, na uzuri kwamba metaverse haitaua NFTs, lakini metaverse ni moja ya kitu ambacho kina support decentralization, dunia ambayo haina mtu wa kuicontrol, dunia ambayo mtu ambaye anataka kufanya transaction kutoka sehemu moja na nyingine anaweza akaifanya bila kuwa na restrictions zozote, dunia ambayo haina sheria wewe ni nani, like unamtumia nani, okay. Lakini ambacho kinakuwa controlled ni kwamba computers zinafanya kazi kuhakikisha kwamba kwanza kabisa kuna transparency. Kitu kingine ni kwamba kuna uhuru wa kila mtu kufanya miamala bila kuzuiwa, as long as anafuata terms and policies ambazo zimewekwa. So next time tutaingia deep zaidi kwenye metaverse. So make sure kama huja subscribe, subscribe ili uendelee kupata videos Kama hizi. Remember, this is the only YouTube channel ambayo inakuletea vitu hivi ambavyo huwezi ukavikuta kwenye channel yoyote. So mimi nachofanya na kuupdate especially kwenye finance, na hivi ni vitu vikubwa. If you are very serious, kuna link hapo nimeweka, unaweza ukanifollow Twitter, Instagram, lakini pia Telegram kuna channel. Asante kwa kunisikiliza. Next time guys.